Mtoto tayari kashaipigia mizimu, kachezea simu ya mganga, kaipigia mizimu. Sasa mizimu imenituma, mizimu siku hiyo ulingoni inataka damu.
Nishakujibu mdogo wangu.
Morogoro hakuna bali, hakuna mizimu, kuna wachawi tu huko.
Nisikilize, nisikilize.
Mdogo wangu huwezi kunitisha.
We nisikilize.
Morogoro mizimu ipo baharini.
Kwanza unaijua mizimu ya Kolelo wewe?
Mizimu ipo baharini.
Huko kuna mashetani mdogo wangu, kuna mashetani.
Huko kuna wachawi tu wakupaa milimani, huwezi kunitisha wewe.
Kuna mashetani. Mimi nataka niwaulize watu kitu.
Eh bwana, wazee wa Dar es Salaam mko wapi? Wazee wa Dar es Salaam. Eh bwana, wazee wa Dar es Salaam, hii vita sio kwangu peke yangu kwa sababu najua wazee wa Dar es Salaam, najua hii vita ulingoni ninaye, lakini kuna vita ya nje, namjua huyu katokea Morogoro.
Wezi hao, hakuna wazee wezi. Wezi hao. Wezi wazee da. Wala pajua. Kumbe mwenyewe unaogopa.
Namjua, kwa hiyo
Ah, sema mizimu ipo wapi? Kubali mizimu ipo wapi?
naelewa vita ya kwako wewe ni mbili.
Ah, basi.
Kuna vita nje ya uwanja na ya ndani, nakujua.
Basi. Sasa hiyo mizimu yako mimi ndo nakusaidia, nitakupa mizimu yako.
Nakujua. Kwa hiyo wazee mliopo Dar es Salaam, ili jambo ni letu sote.
Nitakupa mizimu yako nikusaidie.
Kijana sipo peke yangu, nawategemea.
Mpaka sasa hivi nishashinda. Raundi ya pili nishashinda.
Nawategemea wazee wangu wa Dar es Salaam. Akina mzee Mpili nyewe ni hapa hapa, nawategemea. Nawategemea wazee wangu. Eh bwana meneja, nashukuru sana kwa hili jambo. Nafikiri kikubwa watu wangu wa Buza, watu wangu wa Dar es Salaam, kambi yangu ya Nakos, eh bwana tupo pamoja. Siku hiyo ni ngumi jiwe.
Mimi nako kumbe.
Chekeshi, shosho.
Eh bwana.
Mtoto wake mfalme.